Hii ni mahubiri kutoka Eternal Life Ministry Africa. Unasikiliza mahubiri kutoka Eternal Life Ministry Africa. Mara ya mwisho tuliongea kuhusu zile amri tano za kwanza zake YEHOVAH. Mara ya kwanza tuliongea kuhusu amri tano zake YEHOVAH, zile amri tano za kwanza. Nikipitia tu, amri ya kwanza ilikuwa inasema, nawe mpende YEHOVAH kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Nawe mpende YEHOVAH kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Hiyo ndio ilikuwa amri ya kwanza. Amri ya pili ikiwa nawe mpende jirani yako kama unavyompenda nafsi yako. Ya tatu ikiwa usiue. Ya nne usidanganye. Ya tano usitamani. Sasa hapo ndio tulifika, na siku hii ya leo tunaendelea. Siku hii ya leo tunaendelea pale ambapo tulifikia. Sasa tunaenda katika amri ya sita. Tunaenda katika amri ya sita inayosema usifanye ngono nje ya ndoa. Usifanye ngono nje ya ndoa. Hii ni amri ya sita yake YEHOVAH, na YEHOVAH ndiye, sisi sote tunaelewa ya kwamba YEHOVAH ndiye aliyeiumba ndoa. YEHOVAH ndiye aliyeiumba ndoa. Yeye ndiye aliumba ndoa. Anasema hivi kwa nini? Kwa sababu dunia ilipoundwa, YEHOVAH alipounda dunia hii, Yehova alipounda dunia hii, aliumba mbingu, aliumba nchi, akaumba kila kitu, akaumba kila kitu na akamuumba pia binadamu. Na alipoumba binadamu, alimuumba Adamu, alimuumba Adamu. Sasa kumuumba Adamu, Adamu naye hakuwa na furaha katika maisha yake. Kisha sasa kwa sababu ya hiyo Mungu akaamua kumpa Hawa. Sasa Mungu ndiye akawa yule wa kwanza kuleta ndoa katika dunia hii. Hakungekuwepo na ndoa. Mungu ndiye alikuwa wa kwanza, YEHOVAH, kuleta ndoa katika dunia hii. Na anatueleza kupitia kwa msaidizi wake Musa. Anatueleza ya kwamba usifanye ngono nje ya ndoa. Inamaanisha ya kwamba kuna mambo mengi ya kiroho ambayo yanafanyika katika uhusiano. Sasa inatakana sisi sote tuchukue maanani ya kwamba hatutakani tujihusishe katika ngono ambayo si yenye ndoa. Kwa maana tunaambiwa bibi anatoka kwao, bwana anatoka kwao, wanakuja pamoja, wanakuwa kitu kimoja. Wanakuwa kitu kimoja. Tukisema kitu kimoja tunamaanisha nini? Tunamaanisha kuwa wanakuwa roho moja. Katika dunia hii mwili ni tofauti, lakini katika dunia ya kiroho wanakuwa roho moja. Sasa inatakana usifanye uasherati wa kiroho, kwa sababu ukienda kuhusika na mtu mwingine tofauti, unajihusisha na roho zingine ambazo hazijahalalishwa naye YEHOVAH. Sasa inatakana unajihusisha katika ngono ama mapenzi na yule ambayo umeoana na yeye. Na usipofanya hivi, kuna mambo mengi ambayo yanatokea, kuna mambo mengi ambayo Mungu atakutendea. Mungu amesema haitakani, na tunapata hata mifano kutoka kwenye Biblia. Ni vipi Mungu anaweza kukutendea ikiwa wewe hautafuata amri hii. Tunaenda katika kitabu cha Samueli, Second Samuel, mlango wa 12 ama ukurasa wa 12 mstari wa 9 hadi 10. Second Samuel ukurasa wa 12 mstari wa 9 hadi mstari wa 10 ambao unasema, Wherefore hast thou despised the commandment of the Lord to do evil in his sight? Wherefore hast thou despised the commandment of the Lord, to do evil in his sight? Thou hast killed Uriah the Hittite with the sword, and hast taken his wife to be thy wife. Now therefore the sword shall never depart from thine house. Hii ni mfano wa mambo ambayo yalitokea katika maisha yake Daudi. Daudi alijihusisha katika ngono nje ya ndoa yake. Alijihusisha katika ngono na bibi yake Uria ambaye alikuwa anaitwa Bathsheba. Alijihusisha katika ngono na mtu ambaye hajaoana na yeye, na kuongezea juu ya hiyo akaamrisha mkubwa wa jeshi wake Joab aweze kumuua Uria kwa kumweka mbele ya vita. Alimwamrisha Joab ya kwamba watakapokuwa katika vita, amweke Uria mbele na kisha wao wasonge nyuma, wamuache auawe, na Uria akafa. Sasa kwa hivi alipofanya hivi, Daudi alivyofanya dhambi hii ya kufanya ngono nje ya ndoa, Mungu akasema kwa sababu ya hii kuna malipo. Kwanza alimlipa mara mbili. Ya kwanza tunaelezwa ya kwamba alifanya mtoto wake Bathsheba aliyemzaa naye Bathsheba akafa. Haya, pili ndio hii ambayo pia tunaelezwa ya kwamba alimwambia Daudi, upanga, yani the sword shall never depart from thine house. Na ni mambo ambayo aliambiwa na nabii. Nabii alikuja akamwambia haya ndio mambo ambayo yatatokea. Na mambo yalitokea. Ukiendelea kusoma kitabu hiyo ya Second Samuel, haya mambo yalitokea, na tunaelezwa ya kwamba Daudi alizaa mwana wake ambaye alikuwa anaitwa Amon, na Amon alijihusisha kimapenzi na dada yake, na badala ya Daudi kumfanya malipo ama kumkosoa huyu Amon, akamwacha tu, na ikamkwaza yule ndugu yake Amon aliyeitwa Absalom. Sasa Absalom naye akamuua Amon, na Absalom akataka kugeuza serikali yake Daudi, na kwa sababu ya hiyo ikaleta kifo chake Absalom, ambayo pia alikuwa mwana wake Daudi. Na hii tu inaonyesha jinsi mambo ambayo Mungu alisema yatafanyika yalifanyika kwa sababu ya makosa yake Daudi ya kufanya ngono nje ya ndoa. Sasa haitakani sisi tujihusishe katika mambo haya kwa sababu yanaleta madhara katika maisha yetu. Kama jinsi tunavyoona, Daudi alifanya makosa hii na wanawake, Amon akafa, Absalom akafa, na ukaendelea, vita ikaendelea katika familia yake. Ukiendelea kusoma Biblia unaendelea kuona jinsi familia ya Daudi inaendelea kuwa na mambo mengi ya kuhusu upanga. Mambo mengi ya kuhusu upanga. Pia tuna mfano mwingine. Ukienda katika kitabu cha First Corinthians, ukienda kitabu cha First Corinthians chapter 10 verse 1 Corinthians chapter 10 verse 8 inatuambia wala tusifanye uasherati, wala tusifanye uasherati. Wala tusifanye uasherati kama baadhi yao walivyofanya uasherati, na watu 23,000 wakauawa siku moja. Hii ninatukumbusha mambo ya wale Waisraeli ambao walitoka kule Misri, walitolewa kule Misri kwa uwezo wake Yehova, na baada ya kutoka kule wakakuja katika jangwa, Mungu akaweza kuwalisha kwa chakula cha kutoka kule mbinguni, chakula cha malaika. Na wao baada ya kula tunaambiwa kwamba waliamka na kuanza kucheza na kuanza kujihusisha katika mambo haya ya uasherati ambayo ni ngono nje ya ndoa. Na kwa sababu ya hiyo waliweza kuuawa watu 23,000, watu 23,000 wakauawa kwa siku moja. Hii inatuelezea jinsi Yehova anafuatilia kila dhambi ambayo wewe unatenda. Wewe ukitenda dhambi yoyote, usidhani ya kwamba Hiyo dhambi itasahaulika, hiyo dhambi itakufuata. Ndio tunaelezwa katika Biblia, kila mmoja anakuwa mfanyikazi wa dhambi yake. Yaani wewe unakuwa a servant of your sin. Sasa kwa dhambi yote ambayo umetenda inakufuata kila mahali, kila mahali. Kama wewe ni mtu ambaye umeua, inakufuata. Kama wewe ni mtu ambaye umefanya dhambi aina yote kama hii, inakufuata na itakuletea shida mbalimbali. Kama tunavyoona Daudi ilileta shida katika familia yake. Yeye aliomba msamaha, lakini wanawake wakaweza kuumia. Pia tunaona Waisraeli walijihusisha katika uasherati, nao pia wakaweza kuumia. Sasa hiyo ndio amri yake ya sita Yehova, ambayo inasema usifanye ngono nje ya ndoa. Amri ya saba inasema usiwe shahidi wa uongo. Usiwe shahidi wa uongo. Usiwe shahidi wa uongo. Kwa Kiingereza wanasema you are not supposed to be a false witness. Yaani mtu kama mtu ako na kesi mahali, wewe ndio unatumika kutumiwa kueleza kama ni kweli hiyo mambo ilifanyika. Na wewe kama unajua ni uongo na ujihusishe katika mambo haya, mambo ambayo ni ya uongo, na ukuwe muhusika, itakuletea madhara katika maisha yako. Mungu atamruhusu shetani aingie katika maisha yako, alete madhara. Na hii pia tunaweza kupata maelezo kinagaubaga kutoka katika kitabu cha Leviticus mlango wa 10 mstari wa 1 hadi 2. Leviticus mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa pili, ambao unasema But Nadab and Abihu, the sons of Aaron, took either of them his censer, and put fire therein, and put incense thereupon, and offered strange fire before the Lord, which he had not commanded them. Therefore a fire went out from the Lord and devoured them, so they died before the Lord. Hawa ni wanawake Aaron ambao walikuwa wanaitwa Nadab na Abihu. Aaron ambaye walikuwa wameamua ya kwamba yeye atakuwa kasisi, na kwa sababu ya hiyo wanawake pia watakuwa kasisi. Sasa hao walipokuwa wanajihusisha katika mambo ya kutoa offering kwake Yehova, badala ya kufuata amri walizoelezwa naye Yehova, badala ya kufuata amri ya walizoelezwa naye Yehova, wakaamua kufanya mambo ambayo siyo ya kweli. Walijihusisha katika mambo ya uongo. Walikuwa wanajiweka kama shahidi wa uongo ya kwamba hivi ndio inatakana ifanye, na kwa ukweli. Sasa kwa sababu ya hiyo Mungu akawaua papo hapo kwa moto ambao ulikuja ukawachoma na kuwaua papo kwa hapo. Na hii inatuonyesha ile hasira ambayo hutoka kwake Yehova ikiwa wewe haufuati amri zake. Aliwaua papo hapo kwa jambo hilo, na wakafa. Pia tukienda katika kitabu cha Second Kings, ukurasa wa 5 mstari wa 25 hadi 27. Second Kings ukurasa wa 5 mstari wa 25 hadi 27 inatueleza kwamba Elisha alimponya Naaman, ambaye alikuwa mkuu wa wanajeshi wa eneo la Aram. Aram ni sasa hivi inaitwa Syria. Nabii Elisha alimponya Naaman ambaye alikuwa mkuu wa wanajeshi wa eneo la Aram. Na huyu nabii Elisha akakataa malipo kutoka kwake huyu Naaman. Naaman alikuwa amesema sasa kwa sababu umenisaidia. Naaman alikuwa na ugonjwa fulani wa ngozi. Sasa nabii Elisha akamwambia, wewe enda katika mto Jordan uende ujioshe mara 7, na ukishafanya namna hiyo utarudi safi. Na baada ya Naaman kufanya hivyo, Ngozi yake ikarudi nyororo kabisa. Sasa Naaman akaona yeye haezi enda namna hii, wacha akuja amlipe nabii Elisha kitu. Lakini Elisha akamwambia, mimi sitaki malipo yoyote, sitaki malipo yoyote, wewe enda nyumbani. Sasa yeye alikataa malipo, lakini sasa msaidizi wake, msaidizi wa nabii Elisha ambaye alikuwa anaitwa Gehazi, akaona huyu naye anakataa. Okay. Sasa yeye akakimbia mbele kule barabarani, akaenda kuchukua. Akasema kwamba ati sasa inatakana ulipe, utoe kitu kidogo, kama watu ambavyo wamezoea, utoe kitu kidogo. Akachukua malipo na kurudi nyumbani. Na kurudi pale kwake ya Nabii Elisha, Nabii Elisha akamuuliza, wewe sasa umetoka wapi? Yeye akaanza na uongo, akasema mimi nimekuwa tu sijaenda mahali. Lakini Elisha akamwambia, wewe ulipokuwa unaenda pale ulipoenda, moyo wangu ulikuwa na wewe. Moyo wangu ulikuwa na wewe, kwani si nimeona huyu Naaman akikupatia vitu kadhaa, vitu fulani fulani. Hapo ndipo Gehazi akaibika, akaona kumbe kweli alikuwa amekosea. Alikuwa amekosea, na kwa sababu ya hii Elisha akaweza kunena dhidi yake Gehazi, na Gehazi akapata ugonjwa wa ukoma, akawa mweupe kabisa kwa huo ugonjwa wa ukoma ambao unaitwa leprosy. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani, na unajua mtu yeyote hata akinena laana kwako, laana hiyo haiwezi fanyika bila ya idhini yake YEHOVAH. YEHOVAH ndio huwa anaidhinisha, yeye ndio huwa anakubali ifanyike ama isifanyike. Sasa mtu yeyote akinena laana kwako, kama Elisha alivyonena kwake Gehazi kwa kusema uongo, ilifanyika, akakuwa na ugonjwa wa ukoma. Sasa kwa sababu ya hiyo Gehazi akapata malipo ya kufanya dhambi hii ya kukuwa shahidi wa uongo, ambayo ni dhambi ambayo haitakani tufanye. Hii ni amri yake YEHOVAH ambayo anasema usiwe shahidi wa uongo. Na tunaona jinsi wanawake Aaron waliuawa kwa sababu ya kufanya mambo ambayo hayafai mbele yake YEHOVAH, wakauawa. Tunaona Gehazi ambaye alikuwa msaidizi wake Elisha pia akaweza kupata malipo kwa sababu ya uongo ambayo haitakikani tukue tunatenda, kuwa shahidi wa uongo. Hiyo ndio amri ya 7 yake YEHOVAH. Amri ya nane ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato na iweke iwe takatifu. Siku ya Sabato kwa Kiingereza sisi watu tunaita Sabbath day, the Sabbath day. Siku hizi unaona watu wanafanya kazi kila siku, kila siku. Wanaenda Jumatatu, watu wanafanya kazi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Siku zote watu wanafanya kazi. Na Mungu jinsi yeye alivyoumba dunia hii, aliumba dunia hii kwa siku 6 na akapumzika siku ya 7. Hata YEHOVAH anasema kuna amri zingine kadhaa ambazo pia nitawaelezea baadaye, ambayo wanasema mtu akikufanyia kazi kwa muda ya miaka 7 inatakana miaka 6 7 inatakana uachane na yeye aende. Sasa kuna sababu ya hii. Hata mtu ukipanda ardhi kuna muda fulani inatakana unawacha inapumzika, iwe na sabato yake. Na usipofuata amri hii kuna malipo. Unaweza kufanya kazi siku zote lakini haupati chochote kwa sababu haufuati amri hii. Inatakana ukuwe unafuata amri hii, weka siku moja ya kupumzika. Weka siku moja ya kupumzika. Na Yesu alipokuja alisema ikiwa wewe unafanya kazi yake YEHOVAH, kama Yesu aliponya watu siku ya Sabato, na akatoa mfano ya kwamba Kama mtu ako na wanyama, sema mtu anafuga wanyama na siku ya Sabato mnyama mmoja akapotea, hajakurudi nyumbani, hawezi kukaa tu na kuwacha hiyo mnyama yenye hapatikani aende namna hiyo, kwa sababu ni siku ya Sabato. Sasa inalingana. Kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi yake Yehova, hiyo ndio siku ambayo wewe unaweza kuendelea kufanya kazi yake Yehova. Lakini kama wewe unafanya kazi zingine hii za kidunia, inatakana hii siku ya Sabato unaweka siku hiyo unapumzika. Na katika Biblia inasema siku hii haitakani mtu yeyote atoke nje ya boma lake. Haitakani mtu yeyote atoke nje ya nyumba yake. Hivyo ndio inasema katika amri zake, jinsi Yehova alimwambia Musa, mtu yeyote asitoke. Hata katika wale Waisraeli walipotoka Misri na Mungu alipokuwa anawapea ile chakula kutoka mbinguni, siku ya sita alikuwa anawaeleza warokote chakula ya kutosha ili siku ya saba mtu yeyote asitoke nje. Hii ndio Mungu aliwaambia. Alikuwa anawaambia ni jambo ambalo ni jambo muhimu sana. Watu wanaichukulia kirahisi, lakini jambo muhimu. Yehova alisema siku hii ya sita kwa wale Waisraeli waweze kurokota chakula ambayo itawatosha. Mtu aangalie familia yake na ajue itawatosha kiasi gani katika familia yangu, awarokote na itoshe. Sasa ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa inafuatwa na inatakana iende watu waendelee, sisi kama binadamu tuendelee kufuata. Na tunaweza kupata mfano kutoka kwa kitabu cha Numbers, tuone usipofuata amri hii Mungu anaweza kukufanyia nini. Numbers ukurasa wa 15 mstari wa 32 hadi 36, hiyo ni 32 hadi 36. Numbers 15, Numbers mlango wa 15 kuanzia mstari wa 32 hadi 36, ambao unasema, and while the children of Israel were in the wilderness, they found a man that gathered sticks upon the Sabbath day. And they that found him gathering sticks brought him unto Moses and to Aaron and unto all the congregation. Then the Lord said unto Moses, this man shall die the death, and let all the multitude stone him stones out of the camp. And all the congregation brought him out of the camp and stoned him with stones, and he died, as the Lord commanded Moses. Kuna jamaa ambaye katikati ya hao Waisraeli, kuna jamaa ambaye aliamua siku hiyo aende arokote vijiti kama kuni. Yeye aliamua aende arokote vijiti, hakufuata amri hii. Hawa watu wakaamua, wakamshika, wakampeleka kwake Musa na kwake Aaron ambaye walikuwa viongozi. Na Mungu akamwambia Musa, jamaa huyu atakufa kifo. Na akamwamrisha kwamba kila mmoja achukue mawe na ampeleke nje ya eneo hilo na wampige na mawe akufe, kwa sababu hakufuata amri hii. Sasa wewe mwenyewe unaona venye Mungu hataki mtu yeyote kuenda dhidi ya amri zake. Kuna mtu alikufa, mtu aliuawa kwa kupigwa na mawe kwa sababu ya kutokumbuka siku ya Sabato, kwa sababu ya kutofuata siku hii ya Sabato. Mtu aliuawa. Sisi wakati huo tunaona mtu akiiba ndiye anauawa, mtu pengine akipatikana na bibi ya wenyewe anauawa, mtu pengine akipatikana ako anafanya mambo mengine, mtu ambaye hata akiua ndio tunaona anauawa. Lakini hiyo ni sisi tunaona wanafanya. Mungu hajui tofauti kati ya dhambi na dhambi. Dhambi ni dhambi. Bora umefanya dhambi, wewe uko sawa na yule jamaa ambaye amefanya dhambi ile ingine. Mtu mwingine akiua na wewe ufanye dhambi hii, mko sawa. Kwa sababu tunaona hapa jamaa huyu alipigwa na mawe kwa sababu ya kutoheshimu siku hii ya Sabato. Sasa inatakana sisi nasi tufuate amri hii.
Pengine kama wewe haufanyi kazi hizi zingine, Wewe pengine unamfanyia Yehova kazi. Wewe ambao kazi yako ni kueneza neno lake Yehova, ndio unaweza kuruhusiwa. Jinsi Yesu Kristo alisema, unaweza kuruhusiwa ufanye kazi ya Yehova. Lakini hizi kazi zingine za kidunia inatakana unafanya siku 6, siku ya 7 unakaa nyumbani. Haufanyi kazi yoyote, haitakani hata upike. Kama tunavyoona wale Waisraeli walikuwa wanarokota chakula ili wakule siku ya Sabato. Haitakani ufanye jambo lolote. Wewe, wafanyikazi wako, kila mmoja katika nyumba yako inatakana heshimu amri hii. Wewe, bibi yako, watoto wako na wafanyikazi wako, kila mtu afuate amri hii ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato na iweke iwe takatifu. Amri ya 9 inasema usiwe mlaghai, usifanye ulaghai. Usiwe mlaghai, usifanye ulaghai. Hii ni ile mambo ambayo mtu anafanya jambo lisilofaa. Unajihusisha katika mambo yasiyofaa ili uweze wewe mwenyewe kupata faida fulani. Kwa mfano, unaweza kununua kitu kwa bei, tuseme ni kitu umenunua shilingi 1000, inatakana uuze 2000. Sasa wewe unauza 7,000. Huo ndio ulaghai. Wewe unanunua kitu shilingi 50, inatakana uuze shilingi 200. Wewe unaenda unauza shilingi 2500. Huo ni ulaghai. Wewe umepewa kazi fulani, inatakana watu walipe, tuseme kama ni karo ya shule, inatakana watu walipe shilingi 3,000. Wewe unawaambia karo ya shule ni shilingi 10,000. Huo ndio unaitwa ulaghai na hautakikani. Ukifanya dhambi hiyo, wewe umejiweka katika mtego. Umemruhusu Yehova amtume shetani katika maisha yako. Umemruhusu shetani kuleta madhara katika maisha yako. Sasa kuna mifano ambayo tunaenda kuona katika Biblia, katika kitabu cha Acts. Hii ni kitabu cha Matendo, ukurasa wa 5 mstari wa 1 hadi mstari wa 6. Acts, hii ni kitabu cha Acts, ukurasa wa 5 mstari wa 1 hadi mstari wa 6, ambao unasema, But a certain man named Ananias, with Sapphira his wife, sold a possession and kept away part of the price. His wife also being of counsel, and brought a certain part and laid it down at the apostles' feet. Then said Peter, Ananias, why has Satan filled thine heart, that thou should lie unto the Holy Ghost, and keep away part of the price of this possession? How is it that thou hast conceived this thing in thy heart? Thou hast not lied unto men, but unto God. Now when Ananias heard these words, he fell down and gave up the ghost. Then great fear came on all them that heard these things. And the young men rose up and took him up and carried him out and buried him. Huo ndio unaitwa ulaghai. Usifanye ulaghai. Sasa kuna wakati ambapo hawa wafuasi wake Yesu Kristo, tunamwona Petero pale akiwa na wenzake, waliamua, walikuwa na kanisa ambao wale wanakikundi wa kanisa hiyo waliamua ya kwamba waende watoe mchango kwake iwe ya kazi yake Yehova, waweze kuiletea kanisa ifanye kazi yake Yehova. Lakini sasa wengine walifanya vizuri, wakaenda wakauza mambo yao, mali yao, wakaleta. Wengine wakauza, wakapata pesa, wakaleta. Lakini sasa kulikuwa na wengine hapa ambao walikuwa wanaitwa Ananias na Safira. Hawa waliuza na sasa wakapata bahati nzuri, ama kwa bahati mbaya kwao, wakapata mwenye ananunua ardhi hiyo yao alinunua kwa pesa nyingi zaidi. Waliuza shamba hiyo kwa pesa nyingi ambayo, na walikuwa wanataka kupatia kanisa pesa kidogo tu. Sasa wakasema kwa sababu tumeuza pesa mingi, wacha sisi tukule hii pesa tumelipwa zaidi, na hii ingine tupeleke kanisa. Sasa walikuwa wanasema waweke, na walikuwa wanataka kumtolea Mungu. Unajua ukitaka kumtolea Mungu inatakana umtolee kwa roho moja, kwa hiari yako, sio lazima utoe. Mungu anasema unatoa kwa hiari, wewe mwenyewe ukitaka, isiwe kwa lazima. Sasa hawa Anania na Safira wakakuja katika kanisa, wakasema ati wameleta, na hata baada ya kusema lolote, Petero akawaambia kwamba mbona wewe umeamua, mbona shetani amejaza moyo wako ili ukuje hapa kumdanganya Roho Mtakatifu, Ndio uweke kipande kidogo cha pesa yenye uliuza mali hiyo. Na sasa Petero akamwambia, wewe bwana, haujadanganya binadamu hapo, wewe uko unadanganya Mungu. Na kwa sababu ya hiyo, Petero baada ya kusema mambo hayo, Ananias akaanguka chini na akakufa mara hiyo hiyo. Watu wakamchukua wakaenda kumzika. Bibi yake pia alikuja baadaye na mambo hayo hayo yakafanyika, Safira akakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi hii ya kufanya ulaghai. Kufanya ulaghai, wanafanya mambo ambayo hayafai. Wanasema mambo yasiyo ya kweli. Badala ya kusema ile bei iko sawa, wanasema mambo ambayo siyo ya kweli. Hii ndio amri ya 9 ambayo inasema usiwe mlaghai. Usiwe mlaghai, usifanye ulaghai. Sasa itakani sisi tujihusishe katika ulaghai. Sasa tunaenda katika amri ya mwisho ambayo ni hii si amri ya mwisho, ni amri ya mwisho tu kwa hivi leo katika mahubiri hii ya leo, ambayo ni usiibe. Usiibe. Hii ni amri ambayo tunaelezewa kwamba usiibe. Usiibe. Kuna mambo mengi ambayo inafanyika na wizi ambao unafanyika ambayo haitakikani. Siku hizi katika dunia hii tunaona mtu akiiba anaenda kotini, saa zingine anapewa ruhusa, anawachiliwa, saa zingine anashikwa, anakaa kule gerezani. Lakini katika dunia ya kiroho, hata ukiwekwa gerezani na utolewe, hata ukisamehewa hapa duniani, katika dunia ya kiroho hakuna msamaha. Mpaka we mwenyewe unyenyekee mbele zake Yehova, uombe msamaha. Mpaka we mwenyewe uombe msamaha, Na utubu dhambi na uwache kufanya dhambi hiyo kabisa, ndio utasamehewa. Lakini ukiomba msamaha na unaendelea kufanya dhambi hiyo, hakuna msamaha ambayo wewe utapata. Hakuna msamaha ambayo utapata. Sasa tunaambiwa ya kwamba usiibe, usiibe. Na katika hii amri tunaenda kupata mifano kutoka katika kitabu cha First Kings chapter ukurasa wa 21 mstari ni wa 15. First Kings mlango wa 21 mstari ni wa 15 ambao unasema, And when Jezebel heard that Naboth was Stoned and was dead, Jezebel said to Ahab, "Up and take possession of the vineyard of Naboth the Jezreelite, which he refused to give thee for money. For Naboth is not alive but is dead." Eh? Hii ni kitabu cha First Kings mlango wa 21 mstari wa 15 ambao unasema, "And when Jezebel heard that Naboth was stoned and was dead, Jezebel said to Ahab, Ahab, up and take possession of the vineyard of Naboth the Jezreelite, which he refused to give thee for money. For Naboth is not alive but is dead." Sasa hii ni mambo ambayo yalitokea hapo kwenye Biblia jinsi tunavyoelezwa. Kuna wakati huyu mfalme Ahab, mfalme huyu alikuwa anaitwa Ahab, katika eneo lake alipokuwa anaishi hapo jirani yake alikuwa anaitwa Naboth, na huyu Naboth alikuwa na shamba ya mizabibu eh? Alikuwa na shamba ya mizabibu na Ahab alipenda shamba hii, akaenda akamwambia Naboth, unipe shamba hii na ukinipa shamba hii nitakupa kiasi cha pesa fulani ambayo utaweza kutumia kununua shamba mahali pengine, ama naweza kukupa hata shamba mahali pengine, wewe unipe shamba hii kwa sababu hii shamba iko karibu na boma yangu. Lakini Naboth akasema, mimi nitawezaje nikupatie shamba hii, hii shamba ambayo babu za mababu zangu wamerithi hadi baba yangu akarithi ardhi hii, ndio mimi nikairithi, mimi nikupatie shamba hii namna gani? Sasa Naboth akamwambia Ahab namna hiyo. Ahab akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akawa ana mawazo, amekasirika, na akamwambia bibi yake Jezebel. Jezebel akamwambia, wewe unakasirika nini? Unakasirika nini? Niwachie maneno, mimi najua kenye nitafanya. Sasa badala ya Ahab kumkataza Jezebel awachane na hiyo mambo, ye Ahab akaenda tu akatulia, akawacha Jezebel afanye mambo yake. Jezebel naye akatuma kasisi na watu kadhaa wa kule mjini waende waseme ya kwamba huyu Naboth ametenda kosa ya kunena mambo dhidi yake Yehova. Wakaenda wakasema mambo ya uongo dhidi ya Naboth ya kwamba amefanya blasphemy, amenena mambo maovu kumhusu Yehova. Na wakaenda wakasema mambo hayo na wakamuita pia Naboth huko. Walimdanganya kuna sherehe fulani, lakini wakamuita huko na wakamsema yeye ndiye alifanya, na wakampiga Naboth mawe, Naboth akakufa. Sasa Naboth alipokufa, ndio hapa tunaambiwa katika kitabu cha First Kings chapter 21 verses 15, mlango wa 21 mstari wa 15, tunaambiwa, "And when Jezebel heard that Naboth was stoned and was dead, Jezebel said to Ahab, Up and take possession of the land of the vineyard of Naboth the Jezreelite, which he refused to give thee for money. For Naboth is not alive, but is dead." Unaona? Sasa kuna huu ni mfano wa wizi, kwa sababu sisi tunajua tu wizi, kuiba siku hizi kuna ule wizi mtu anaweza kuja kunyang'anya, lakini mtu anaweza pia kukuua, akishakuua achukue mali yako. Sasa hapa tunaona Jezebel alipanga hii mambo na Ahab naye akawacha tu iendelee, na kwa sababu aliwacha, Naboth akakufa. Na tunaambiwa hapa kuna nabii alikuja, Kuna nabii alikuja akawaeleza mambo ambayo yatafanyika kwa mkulipa dhambi hii ya kumuua Naboth na kuchukua mali yake, kuiba. Sasa hii dhambi ukifanya kuna malipo, hakuna dhambi unaweza fanya bila kupata malipo. Sasa tunaambiwa ukienda kitabu cha First Kings chapter 21 mlango wa 21 mstari wa 23 tunaambiwa kwamba and huyu nabii alisema, "And also of Jezebel spake the Lord saying, the dogs shall eat Jezebel by the wall of Israel." Yaani atakufa na maumbwa zitamkula huyu Jezebel katika ule ukuta wa Israel. Na ni mambo ambayo nabii alikuwa ananena na yalifanyika.
Ni mambo ambayo yalifanyika. Wewe enda katika kitabu cha Second Kings uone venye ilifanyika. Ukienda Second Kings mlango wa 9, Second Kings mlango wa 9 mstari wa 30, Second Kings 9 verses 30, verses 32 and verses 35. Second Kings mlango wa 9 mstari wa 30, ukienda pia mstari wa 32 na 35 unasema, and when Jehu was come to Israel. Venye tu nabii alisema, when Jehu was come to Israel, hiyo eneo ilikuwa inaitwa Israel. Jezebel heard of it and painted her face and tied her head and looked at the window. And he, Jehu, lifted up his eyes to the window and said, Who is on my side? Who? Then two or three of her eunuchs looked unto him, and he said, Cast her down. And they cast her down, and she sprinkled of her blood upon the wall. And they went to bury her. And they went to bury her, but they found no more of her than the skull and the feet and the palms of her hands. And the palms of her hands. Hivi ndivyo utabiri wa nabii Elijah ulitimia. Yaani mambo ambayo Elijah alikuwa amesema yalitimia. Walienda kuiba shamba yake Naboth. Baada ya kuiba shamba yake Naboth, nini kafanyika? Prophet Elijah akakuja akawaambia, kwa sababu ya hii Yehova amesema umbwa itakula huyu Jezebel. Na pia Ahab alipata malipo yake. Ahab pia alikufa, alijihusisha katika vita fulani akakufa. Hapa pia tunamuona Jehu alikuja wakamtupa huyu Jezebel. Jezebel naye pia akakufa, umbwa zikamkula. Umbwa zikamkula, wakabakisha tu kichwa yake na mkono. Mkono na mguu peke yake ndio zilibaki. Sasa tunaona kwamba ukifanya dhambi hizi ambazo tumenena siku hii ya leo, kuna malipo ya kila dhambi. Leo tumepitia dhambi ya kuanzia 6 hadi 10 ambayo ni usifanye ngono nje ya ndoa. Pia tukapitia ya kwamba usiwe shahidi wa uongo. Pia tukasema ikumbuke siku ya Sabato na iweke iwe takatifu. Tukasema pia usiwe mlaghai, usifanye ulaghai. Na ya mwisho pia tumesema usiibe, usiibe. Hii ndio siku hii ya leo, amri ya mwisho tumesema usiibe. Amri ya mwisho siku hii ya leo tumesema usiibe. Sasa hii ndio amri ya mwisho ambayo tutaweza kupitia leo. Kuna amri zingine zaidi ambazo tutapitia katika mahubiri ambayo yanafuata. Asanteni nyote kwa kusikiliza. Mubarikiwe sana katika jina lake Yesu Kristo. Hii ni mahubiri kutoka Eternal Life Ministry Africa. Unasikiliza mahubiri kutoka Eternal Life Ministry Africa.